Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa 7 2018, na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yanasa Wakongo wawili, Simba kicheko. Na habari nyingine katika gazeti inasema Samatta amfuata Messi Hispania. Penalti 26 za iokoa Man United. Hilo ni gazeti la Mwananchi leo Ijumaa, na gazeti la Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Tambwe aibuka. Aibuka asema nini? Basi ni magazeti yako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Mahakama yakataa maombi ya TFF kwa Michael Wambura. Na habari nyingine nasema FIFA yachagua goli bora. Habari kamili katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine katika upande wa burudani, Shilole aenda kujinoa Kiingereza. Habari kamili katika ukurasa wa 23 wa gazeti hilo la Jamvi la Habari. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji aongeza dozi, wachezaji wahenyeshwa mara mbili kwa siku, yatamba wapinzani kukiona, na Mbappe ameondoa Messi tuzo ya Ballon d'Or. Na habari nyingine nasema Nadi Harubu Cannavaro anasema tunaweza kuwafunga Gor Mahia. Ni hapo Jumapili katika mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho dhidi ya Gor Mahia. Habari gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club mguu sawa kimtindo. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Mbelgiji Simba ageukia menyu, na kocha wa Gor Mahia Ker furu mchecheto kafu ni wakati wanajiandaa kufanya mchezo wa marudiano dhidi ya Yanga. Kocha huyo ameingia na mchecheto. Kumbuka tu kuwa Yanga wanataka kulipa kisasi baada ya kufunga magoli 4-0 katika mchezo ule wa awali kule nchini Kenya katika uwanja wa Moi Kasarani. Katika upande wa burudani, Lulu amzindua Rais, amemzindua kwa lipi? Basi nunua gazeti lako la Tanzania Daima. Gazeti Tanzanite lienda pamba na habari kubwa nasema Tambwe avunja ukimya Yanga. Amesema nini? Basi nunua gazeti lako la Tanzanite uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli Daima linasema wawili kung'olewa Yanga. Ni nani na nani wanaong'olewa Yanga? Basi nunua gazeti lako la Uhuru kweli Daima uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema nyota Simba wahenyeshwa dakika 180. Ni huko Uturuki ambako wameweka kambi wakifanya mazoezi. Aveva kaburu kesi kusikilizwa Agosti 3. Na gazeti Mwanaspoti ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na pamba na habari kubwa nasema kipa mkongo hatua Yanga usiku mnene, amwaga wino Beno Kakolanya, Makambo nao freshi, Samatta kutua La Liga, atakwenda kujiunga na Messi huko La Liga. Basi itakuwa ni hatua nzuri kwa yeye kama ataenda huko katika nchi ya Hispania, na timu anayotajwa kwenda huko ni Levante ambayo anashiriki ligi kuu ya huko Hispania. Habari nyingine katika gazeti la Mwanaspoti anasema Simba ya Mbelgiji ni moto, Ndemla Kagere watua, na Hazard ampa masharti Perez. Upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema mapovu, Liver yaanza kutesti mitambo, Mourinho abwatukia usajili wao. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Mourinho alazimisha United imchukue Maguire. Na gazeti Championi Ijumaa ya leo ni napambwa na habari kubwa nasema Yanga yafanya kweli dakika za mwisho. Yanga yafanya kweli dakika za mwisho, jembe la tu usiku, kocha chekelea. Apewa miaka 2 aanza tizi. Na habari nyingine anasema kiungo Simba apelekwa Uturuki usiku mnene. Na makocha Simba shilingi 320,000 kwa siku. Sio pesa nyingi sana kwa mwezi, ukipiga kama itakuwa sasa shilingi ngapi hapo ambazo Simba wanapoteza kuwalipa hao makocha huko katika klabu yao. Mwisho wa gazeti hili la Championi unapambwa na habari kubwa unasema Liverpool yaipiga Man City. Liverpool yaipiga Man City United yashinda. Masho aondoka kambini, Mourinho amaindi. Na habari nyingine nasema Madrid bado kidogo tu kwa Courtois. Na Jurgen Klopp kocha wa Liverpool asema sina pressure ya ubingwa.
Basi hili ndo gazeti Championi likihitimisha kurasa za mwisho na zile za mbele za magazeti ya michezo kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 27 mwezi wa 7 2018. Kuendelea kupata habari za michezo, magazeti kila siku na wasanii, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Ijumaa njema.